Akiitumia haitoshi kukidhi mahitaji yake. Huyu anakuwa hana financial freedom. Mwenye financial freedom anapata fedha ya kutosha na kuzidi, ambapo ile fedha ataitumia kukidhi mahitaji yake. Tunasema huyu ana financial freedom. Unajua kuna wakati mwingine mtu anatamani aweke akiba, a save money, lakini unajikuta mahitaji yako ni mengi kiasi kwamba hadi hela ulionayo wenyewe haitoshi. Mahitaji yako ni mengi kuliko kipato chako. Hata ukisema uweke ziada uhifadhi, haiwezekani. Umepata 100,000, una watoto inabidi waende shule, inabidi ununue chakula, inabidi sijui ulipe ada, unafanya hayo mahitaji yote, inaisha pesa yote, na wewe ubaki hata na kitu unashindwa hata kusave. Unakuwa huna financial freedom. But financial freedom is having enough residual income to cover your living expenses. Uhuru wa kifedha ni kuwa na mapato ya kutosha na ziada ambayo yanaweza yakakidhi mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza financial freedom ni neno pana, hatuishii tu kwenye issue ya utajiri. Ingawa utajiri ni concept mojawapo, lakini it's not all about richness. But pia tunazungumza ni mtu kuwa na vitu vingi, ni kuwa na pesa za kutosha kulipia gharama zako za maisha ili uweze kutumia wakati wako mzuri kufanya kile unachopenda na sio kupata pesa tu. Bwana Yesu asifiwe. It's not a matter to earn money, but you get enough money ambayo inakutosha, inakutosheleza na inabaki. Unaweza ukaweka na akiba. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa eh? Ndio maana nikasema hii definition yangu mimi ilikuwa tofauti kidogo na nyinyi, ingawa ya kwenu iko sahihi pia. Haleluya. Lakini kwa mlolongo ambao tutakuwa tunaona nao kwenye somo hapa ni ile hali ya mtu akawa na income ya kutosha, inamtosheleza yeye mahitaji yake na inabaki na kubaki. Kwa hiyo katika somo hili tutakuwa tunadili na namna gani tunatafuta tuwe na pesa za kutosha, nipate pesa ambazo zitakidhi mahitaji yangu, nitaweza kuhudumia familia yangu, zinitoshe mimi mwenyewe, nihudumie familia yangu, nihudumie na ndugu zangu, nihudumie na wahitaji. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa huna fedha ya kukutosha wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe fedha ya kukutosha huna. Hata wadogo zako kuwasaidia huwezi kuwasaidia. Mamako kumsaidia huwezi kumsaidia. Babako kumsaidia huwezi kumsaidia. Wakikupigia simu wanalia shida, na wewe unaishia tu kuumia kwamba ningeweza, natamani ningemsaidia baba yangu, lakini sina fedha ya kutosha kumsaidia baba yangu. Unaishia tu kutazama. Wako watu wa namna hiyo, ana roho nzuri ya kusaidia, lakini hana uwezo wa kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uwezo wa kusaidia wahitaji, lazima pia uwe na enough money, enough income ya kukutosha wewe na nyingine ibaki. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna utofauti mkubwa sana kati ya maisha ya mtu mwenye financial freedom na mtu ambaye hana financial freedom. Fedha ina nguvu. Nguvu mojawapo ya fedha ni purchasing power. Fedha inakupa nguvu ya kununua. Maisha ya mtu mwenye financial freedom anakuwa na purchasing power kubwa kuliko mtu ambaye hana financial freedom. Mtu ambaye hana financial freedom anakuwa na purchasing power ndogo. Mtu ambaye hana fedha anakuwa hana uwezo wa kununua vitu vingi. Kuna vitu hununui si kwa sababu hupendi, ila huna uwezo wa kununua. Usiniambie kumiliki gari sio matumizi ya muhimu. Ni matumizi ya muhimu, ila tu ni vile hatuna financial freedom, ndio maana umeshindwa kununua gari. Madam, kwa mfano, gari sio muhimu kwako? Ni muhimu, si ndio? Sasa hivi unatembea kwa mguu mbali mrefu, unakuta mtu umevaa suti, unapanda daladala pale mna banana. Unajua kuna mavazi mtu umepiga suti umewaka, uwe na kausafiri kako, si ndio? Lakini unakuta una banana, ukitoka hivi shati imeshakunjana tayari. Kumbe ungekuwa na usafiri wako pale ungekuwa tuna drive. Kwa gari ni moja ya matumizi ya muhimu sana, lakini unashindwa kununua kwa sababu huna financial freedom. Kwa we need financial freedom. Bwana Yesu asifiwe. Na check lifestyle ya mtu mwenye financial freedom ni tofauti na ambaye hana financial freedom. Mwenye financial freedom ana uwezo wa kula anachokitaka. Asiye na financial freedom unakula unachokipata. Unajua kuna ile unakula unachokitaka.
na kuna kula unachokipata, ni tofauti. Kitakachopatikana hicho ndio unakula. Lakini kuna mtu ambaye anakula anachojisikia kula. Nataka nile kuku, labda wiki hii inafululiza. Watu kama mimi tunapenda sana kunywa supu. Unaweza ukaamua kwamba leo kwa hili wiki ni wiki la supu, supu ya kuku. Kila ukiamka supu unaamka na supu ya kuku mpaka unamaliza. Lakini utakuta mtu anatamani kunywa supu ya kuku, lakini huna uwezo wa kunywa supu ya kuku. Maybe supu ya kuku 3,000, mlo mmoja 3,000. Kwa sababu huna financial freedom, unasema hii 3,000 si milo ya siku tatu, kwa siku moja buku. Alafu mimi natumia 3,000 kwa mlo mmoja. Lakini nikisha kuwa na financial freedom, hicho ni kitu cha kawaida kwangu. Kama sina financial freedom, siwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni utangulizi. Katika utangulizi tunaangalia mambo yafuatayo. Moja ndio hii ambayo nimetoka kuieleza point, ingawa sikuitaja, ni maana ya neno financial freedom ambayo tumeshaiona. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 6 ule mstari wa 3. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 6 mstari wa 3. Biblia inaongea maneno ya ajabu sana. Nisikilize. Anasema hivi, Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Mtu akizaa watoto 100, hebu sema mtu akizaa watoto 100. Alafu anasema akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikawa zaidi ya hayo, amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Hivi verse mnaiona? Halo, hebu niangalie. Yaani mtu akaishi akazaa watoto 100. Kuzaa watoto 100 sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu hawezi kuwa na mke mmoja huyu. Biblia inaeleza hapa. Maana in a normal sense mwanamke mmoja hawezi kuzaa watoto 100. Biblia inasema mtu akizaa watoto 100 alafu akaishi miaka mingi. Kwanza ukizaa watoto 100 unakuwa umevunja rekodi. Kati ya watu ambao wamevunja rekodi na wewe utakuwa mmoja wapo. Ukaishi miaka, ukazaa watoto 100 alafu ukaishi miaka mingi na siku za maisha yako zikawa nyingi. Cheki. Lakini nafsi yake haikushiba mema. Kwa maneno mengine, hakuwa na financial freedom. Amezaa watoto 100, ameishi miaka mingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Manake hakuwa na financial freedom. Manake akashindwa kutimiza malengo yake, akashindwa kutimiza maono yake. Na unajua ukishatimiza, ukiwa na maono alafu yale maono ukayatekeleza yakatimia, nafsi yako inafurahi, nafsi yako inashiba mema. Nafsi kushiba mema ni kuwa na fedha za kutosha, ni kuwa na financial freedom, kuvaa nguo unayotaka ndo nafsi yako kushiba mema, kuendesha gari unayoitaka, kula chakula unachokitaka, kuishi kwenye nyumba unayoitaka, ndo nafsi ya mtu kushiba mema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukafa nafsi haijashiba mema. Cheki Biblia inavyosema kule mbele. Tena ikawa zaidi ya hayo, amekosa maziko. Linanisikitisha neno la mwisho hili. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani ukiishi miaka 100, ukazaa watoto 100, ukaishi miaka mingi, ukazaa watoto 100, lakini nafsi yako haijashiba mema au hujaonja financial freedom, yani ni afadhali mimba iliyoharibika. Unajua akikwambia mtu hilo neno unaweza kuona ni tusi amekutukana. Hivi unajisikiaje mtu akikwambia yani wewe ni heri mimba iliyoharibika kuliko wewe? Yaani bora usingetoka kwenye tumbo la mamako. Hilo statement maana yake hiyo. Yaani bora tu mamako kati amekubeba kwenye mimba ina miezi mitatu ikaharibika ile mimba kabla hujazaliwa, au vile umezaliwa ukafa. Ni heri hivyo kuliko ambapo uzaliwe uishi miaka 100, uishi miaka mingi, uzae watoto wengi, alafu nafsi yako isionje mema, usipate financial freedom. Anasema ni afadhali mimba iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni huu mstari unaniuma. Na ni mama nikupe huu mstari kama changamoto, uwe na kiu ya kutamani financial freedom. Hata kama tutaishi miaka mingi, Biblia inasema hapa, ni Biblia inasema sio mimi. Tukiishi miaka mingi lakini hatuna financial freedom, ndio ile neno nafsi yake haikushiba mema. Nafsi yake haikushiba mema. Muulize jirani yako, nafsi yako imeshiba mema kweli?
Hivi unajua nafsi yake kushiba mema maana yake kutosheka. Kutosheka. Satisfaction. Hebu nisitaje neno. Satisfaction. Satisfaction. Kusatisfy. I'm satisfied. I'm satisfied. Nimeridhika, nimetosheka. Kwa hiyo ukifa huja satisfied, ni heri mimba iliyoharibika. Na huwezi ukawa satisfied mpaka uwe na financial freedom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu financial freedom ndio inampa mtu purchasing power. Anaweza kununua anachotaka. Unaendesha gari unalojisikia. Labda nikishakuwa na financial freedom najiwekea utaratibu. Gari nitaliendesha kwa miaka miwili. Labda nimenunua Prado, imekaa miaka miwili imechoka. Hata kama haijachakaa, naipaki pembeni au nagawia wadogo zangu hivyo, nanunua nyingine, naleta hama miaka miwili, nalitoa nanunua lingine. Financial freedom, nafsi inatosheka, nafanya kile ambacho nikifanya moyo wangu unafurahi, moyo unaridhika. Haleluya. Lakini kuna yale maisha unaishi, kuku unaisikia tu, kula nyama ya kuku. Mtu mmoja akasema, akaniuliza hivi, akasema hivi mpaka unatoka hapa chuo utakuwa umekula magunia mangapi ya dagaa? Unakula dagaa unapenda au kwa sababu tu huna financial freedom? Hatuna financial freedom, si ndio? Ingawa sometimes unaweza kama umejisikia tu, lakini kiuhalisia huwezi ukala dagaa ukafululiza wiki watumishi. Yaani unakuta kila siku lazima upate dagaa, kila siku dagaa. Unaweza ukazibadilisha tu leo zinakuwa zinaungwa, leo mkaango hivyo. Ugali dagaa, ugali dagaa mpaka wiki inakata. Wewe nafsi yako inakuwa imeshiba mema hapo. Kwenda beach unakusikia tunakaa miaka mitatu hujaifika beach ukapate maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mwenye financial freedom anaweza akasema hivi, leo naandaa rafiki zangu watatu, tunatoka zetu tunaenda Malaika Beach. Mnaenda kule mmekaa kidogo, mmepigwa na upepo, mnapata kinywaji, mnakula chakula, mmekunywa supu, then mnarudi. Nafsi yako haijashiba mema. Kama haitashiba mema kama huna financial freedom. Ukiwa na financial freedom, nafsi yako itashiba mema. Utafanya unaojisikia. Kama una familia unasema, this weekend tutatoka zetu hapa, tutaenda zetu Dar es Salaam, bahari ya Hindi, kupunga upepo. Mnapanda ndege, mnakata na tiketi, mnaenda, mna financial freedom. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuwa na fedha inakulimit maisha mengine tutakuwa tunayasikia tu mpaka tunakufa. Na Biblia inasema mambo mabaya sana kwamba kama nafsi yako haijashiba mema, huna financial freedom, heri mimba iliyoharibika. Mungu anisaidie katika jina la Yesu. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Na mimi napenda tumwambie Mungu, kabla hujaniita sijarudi mavumbini, nafsi yangu iwe imeshiba mema, malengo yangu yatimie, maono yangu yatimie. Kwa sababu pia hata maono yaweze kutimia lazima uwe na financial freedom. Maono ulionao yanahitaji money. Haleluya.
Watu wengi wana mizigo na matatizo mengi, hawasemi tu. Watu wengi wana mizigo na matatizo mengi, hawasemi tu, lakini mioyoni mwao ni vilio na uchungu. Shetani ameharibu maisha ya watu wengi Bwana. Watu wengi wamefungwa na shetani kwenye mashimo na magereza ya kuzimu. Watu wengi Bwana wanapotea kwa sababu hawalijui neno wala uweza wako Bwana. Oh, ni nani awakomboe kama si wewe? Ni nani awahurumie Atakayesimama mahali palipoharibika, ili Bwana uliponye kanisa lako, ili Bwana uliponye taifa lako. Nami nasimama Bwana kama mtumishi wako, nipo tayari unitumie. Nainua mikono yangu kwako Mungu, nawaombea watu wako Mungu, naliombea kanisa lako Mungu, naliombea taifa hili e Mungu, e Mungu, nataka wakuone, nataka wakuone, oh, nataka wakuone ukiwaponya, oh, waone nguvu zako ukiwainua, oh, waone mkono wako ukiwafariji, waone mkono wako ukiwatetea. Inua nafsi zao, inua mioyo yao, wagange vidonda vyao Mungu. Wewe ni utoshelevu wetu Mungu, hatutoshi peke yetu kusema twaweza neno lolote. Wewe ni utoshelevu wetu Mungu, kiu ya mioyo yetu ni kukuona. Yeah.
Oh, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, moyo wangu furahi, moyo wangu furahi, moyo wangu furahi, moyo wangu furahi, nione uzuri wako, nione uzuri wako, nione uzuri wako, nione uzuri wako.
Hey Mungu, Baba yangu, nione nguvu zako Bwana. Hey, hallelujah. Hey, Jehova, oh hallelujah, uzuri wako Yesu, oh yeah, yeah, Oh, hallelujah. Ni ombi langu kwako naisikiliza nyimbo hii, Bwana kutokee na kutetee. Usiogope vitisho vya shetani, uwe hodari na moyo mkuu. Neno la Mungu linasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Hivyo usiogope, Bwana kuonekanie na kutetee, uwe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.